Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Watu wengi wamekuwa na maswali kuhusiana na kuachiwa huru kwa msanii Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu baada ya kuachiwa huru na mahakama kuweka wazi kwamba atakwenda kufanya kazi za huduma ya jamii, na hatimaye akiwa nje, Lulu ambaye ana umri wa miaka 22 amepangiwa kufanya kazi za huduma ya kijamii katika viunga vya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mujibu wa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ambayo ipo chini ya Jaji Ama Isaria Muniz. Jaji huyo ambaye alikubali Lulu kumalizia sehemu ya adhabu ya kifungo chake cha miaka 2 nje kwa kutumikia huduma za kijamii ikiwamo kufanya usafi. Mahakama Kuu ilifikia uamuzi huo baada ya Lulu kuwemo kwenye idadi ya wafungwa waliopewa msamaha na Rais John Magufuli Aprili 26 mwaka huu. Pamoja na kukidhi vigezo hivyo vya maombi yake, kwa mujibu wa hati ya maombi yake ambayo yaliwasilishwa mahakamani hapo, Lulu aliomba sehemu yake ya kifungo iliyobaki katika miaka yake miwili aimalizia akiwa nje akitumikia huduma za kijamii. Novemba 13 mwaka jana, Mahakama Kuu ilitoa adhabu ya kifungo cha miaka 2 jela kwa Lulu kwa kosa la kumuua bila kukusudia marehemu Steven Kanumba. Kwa kuachiwa na jeshi la magereza mwishoni mwa wiki iliyopita, Lulu amekaa gerezani kwa takribani siku 180 sawa na miezi 6 badala ya kukaa miezi 16 ambayo alistahili kutumikia kama asingepata msamaha wa Rais Magufuli. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi hilo ambayo ilitolewa na kitengo cha habari, Lulu aliachiwa Jumamosi iliyopita. Jeshi la Magereza Tanzania linaufahamisha umma kuwa mfungwa namba 1086/2017 Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka 2 katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam kwa kosa la kuua bila kukusudia ameachiliwa kutoka gerezani kwenda kutumikia kifungo chake cha nje, ilieleza hivyo mahakama. Kwa taarifa zaidi zinaeleza kuwa kwa mujibu wa sheria ya magereza, mfungwa yeyote isipokuwa mfungwa wa kunyongwa na wa maisha, mara baada ya kupokelewa gerezani hupata msamaha wa theluthi ya kifungo chake, yani 1/3 ya kifungo chake. Ilieleza kuwa Lulu alipata msamaha huo na alitakiwa kuachiliwa huru Machi 12 mwakani, yani mwaka 2019. Na kwa hivyo basi Lulu atakuwa anafanya kazi za usafi katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa takribani masaa 4 kila siku mpaka adhabu yake kifungo cha nje itakapomalizika. Usiache kupita bila kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section na ucomment kuhusiana na habari hii. Kisha usisahau kubonyeza alama yako ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha utaona alama ya kengele kwa pembeni ya neno subscribe. Hakikisha kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alex Santo ni jina langu, na ukipenda niite The Clouds Man, na hii hapa the News TV.